Bana, niko na Mbao FC mwenye mbao yake. Mbao sawa, sijui ya wauza mbao huko, sijui ya wanachama, lakini timu yuko mtu yeye ndo kufa na kupona. Waziri Junior, mtu mmoja anapigana sana kuhusu Mbao. Striker mmoja ambaye si niseme sijui una bahati au sijui alogi huyu ushirikina afanyi, maanake kuloga lazima, si utamaduni wa Kiafrika.
Ni kweli. Lakini masuala ya kuroga wa mpira kwanza natakiwa jitihada binafsi. Uanze mwenyewe.
Kwani Waziri jitihada hana?
Anazo sana.
Mbona maanake Mbao ujue inapocheza anaonekana Waziri tu. Goli ama wafunga Simba umeliona? Hebu liangalie ile goli mara moja kidogo. Sababu hilo goli kwa mfano ndo mimi sasa. Sawa eh? Kitete kile baki kuifunga Simba. Yaani mimi hapo napiga bonge la shuti. Napaisha mpira. Sina kwenda kamia, kwa hiyo napaisha. Lakini hebu mwangalie Waziri, mwangalie kwanza, wewe mwangalie alivyochomoka na alivyo relax ile goli kama vile anawafunga Lipuli.
Jordan John anavuka mstari wa katikati, pembeni kwa Herbert Lukindo, penyeza pasi moja nzuri sana, Waziri Junior! Kabla ya half time, Waziri Junior anasema nina jambo nataka kuwatenda mabingwa, na analifanya hilo kweli katika uwanja wa Taifa. Kama atashindwa kuifanya Mbao ibaki ligi kuu, basi mguu wake utambakisha yeye katika ligi kuu msimu ujao. Kiwango bora sana.
Nilisema hapo awali, Herbert Lukindo amekuwa na siku nzuri mchezoni, pasi maridadi sana katikati ya walinzi wa Simba. Walinzi wa Simba hii leo hawamtendei haki golikipa Ali Salim. Akili kubwa ya Waziri Junior katika kuchagua lengo, anakwenda kupiga mpira kuzielekea nyavu za Simba. Mashuti mawili maridadi ndani ya dakika.
Kama vile unawafunga Lipuli. Au kama vile unawafunga tu Ndanda. Simba Sports ujue. Mi pale nafanya na kamia pale kama Ipe, napiga shuti. Napaisha. Ipe na Waziri wanamchukua nani?
Mimi namchukua Waziri. Sababu Waziri kiwango chake kiko juu, basi tutabia yetu timu zetu za Tanzania tutabia kudharau vijana wetu, tunaona kama hawana uwezo. Tunachukua vijana wa nje hawa wachezaji ama pro wengi wana umri mkubwa, hawana uwezo wa kucheza mpira, hawana kasi zinazotakiwa vijana wetu, tunadharau tulicho nacho. Ndio shida kubwa ya mipira yetu ya kibongo hii.
Kwani wachezaji wa kigeni umri wao unaendaga juu?
Wachezaji wa kibongo unashangaa mtu anakaa Tanzania miaka 8, 6, 6, miaka iendi inaenda kwa kasi ndogo, lakini wachezaji wetu inaongezeka tu. Mtu anakuambia na miaka 26 lakini amekaa Tanzania miaka 8. Ukipigia kaja na miaka umri wa miaka mingapi? Kaja na miaka karibuni 24, 25. Amekaa miaka 8 anaambia na miaka 26, 27. Ndio wachezaji mapro wetu hao.
Alafu Watanzania wala kuzungumzia umri wa wachezaji wa kigeni wala wenyewe wanahangaika na hawa watu. Yule Waziri Junior. Yule sasa hivi mtu mzima yule ana miaka sijui 32, 33 yule wa nini sisi yule. Kwa hiyo sisi tunahangaika na umri wetu sisi. Wana wa kigeni hamna hata mchezaji mmoja wa kigeni mwenye alofika miaka 25 nchi hamna. Wote chini ya 24.
Allahu Akbar.
Wewe alozidi 25 niambie mchezaji gani?
Kwa kweli sina uhakika hiyo aliyezidi miaka 25. Labda Kagere sijui kama na
Kagere na 26, Kagere na 26.
Kagere na 26. Mtihani huu.
Waziri wa miaka mingapi?
24.
24 sawa sana ni nzima.
Miaka 16. Alikuja na miaka 16 nio nzima nchi. Maana amekaa miaka karibu 8 kama sijakosea.
Bana, hii ni soka kijiweni. Haya mambo yetu ya kijiweni mnaacha hapa hapa. Sio mkachukulia ndo kama vile dili. Waziri, Mbao utainusuru.
Yeah.
Makiwendo wewe, Makiwendo kila kitu. Kwa nini unajiamini hivyo?
Kwa sababu sisi kwanza tumeweka aim yetu kila mechi tushinde. Kila mechi sisi kwetu finali.
Kwa hiyo hii inatupa morali zaidi kwamba mechi mbili zilizobaki nyumbani zote tunashinda na timu itabaki.
Mkishinda mechi mnapewa bei gani bonus? Kwa sababu hizi timu zinavyokuaga mkikaribia kushuka kunakuwa na ahadi nyingi. Tofauti na mwanzo.
Sikumbuki kama kuna mechi tumeshinda hapa nyumbani tukapewa bonus. Sisi hata nje
Lakini za nje mnapata. Sasa mechi ya Simba kweli mmewaua Simba goli 3 kweli mnakosa bonus pale?
hamna.
Hamna. Kweli mnacheza kwa moyo tu.
Kwa moyo tu kwa sababu
Unasikia bwana mkubwa?
Wanajitoa zaidi kwa kweli, moyo ni wa kweli, wanajituma tu.
Yaani wanacheza kwa moyo. Sasa ndo watu.
Sasa mtu kama anajituma mshahara miezi 8 hajapokea, kwa kweli anacheza kwa moyo hawa.
Sasa kwa nini waziri, endapo mnapoenda kwenye timu kubwa Azamu umeshindwa kuonyesha makali ambayo ukija huku unayaonyesha?
Kwanza mi Azam sijashindwa. Sijashindwa kwa sababu nilicheza pre-season mechi tatu. Moja na KMC, alafu moja na timu ya taifa ya Uganda, nyingine na KCCA Uganda. Mechi ya Uganda ya timu ya taifa nilifunga, KMC nilisababisha penalti akafunga Grimolis. Baada ya hapo mechi ya nne ambayo tunaenda kucheza na Ondula Mpaka ndo nilikatwa na chupa mguuni. Kwa hiyo nilikaa mwaka mzima nikawa sichezi mpira.
Kwa hiyo wewe yani okay, nishaelewa. Uliingia na majanga Azam, yani baada ya kuifika Azam ukakutana na matatizo. Umecheza mechi 3 ukakutana na matatizo ambayo yakakuweka nje muda mrefu.
Yeah.
Na kwa sisi ambao mpira tunaangalia kwa jicho lingine, ukikaa nje kwa muda mrefu maana yake ni kwamba kurudi na kukava, yani weka miezi 6 mingine mbele. Sio maana yake?
Ndio kweli kweli kabisa.
Yani miezi 6 mbele maana yake ni kila ukipewa nafasi huwezi kudeliver vile ulivyokuwa deliver mwanzo. Ila Watanzania sisi tunaona kama mtu akipona leo kesho afunge.
Afunge ndio hivyo.
Asipofunga ajui.
Ajui. Na akikaa muda mrefu afanyishwe mazoezi na nini, anacheza hamna zile trial matches. Unajua mchezaji yote ili umpime lazima awe na trial matches. Mazoezi peke yake haiwezi kumpima mchezaji. Sasa mchezaji anakuja apelekwa kwenye trial matches, anapelekwa mechi za kawaida, anafanywa, anachezeshwa dakika 20 ngapi, huwezi kumjua, alafu amekuwa nje kwa muda mrefu. Lazima kiwango chake kisirudi kwa haraka.
Alafu mimi waziri, mimi nasema kitu kimoja, kitu ambacho mzungu hafanyi, kwa nini wewe unafanya? Kuna baadhi ya mambo mengine hayana shida, wao acha wasifanye, sisi tufanye. Lakini kuna vitu vimekaa kisayansi zaidi, wenyewe hawafanyi kwa sababu wao timu zao ndo zipo juu kwa kila kitu. Sawa eh? Lakini wao ambao timu zao zipo juu, wazungu wao wanafanya, sisi kwa nini hatufanyi? Kwamba yani Manchester, Pogba tuseme muhimu, kaumia yule miezi 6 kwa mfano. Pogba siku atakayopona anaanza kucheza na watoto, anakuja timu B, anakuja anakaa kwenye benchi, kavaa jezi haingii, kakaa kwenye benchi, ila kapona mwezi ulioisha huko, alafu baadaye anaingia dakika 10, dakika 15, dakika 20. Yani yule daktari anamwangalia kwanza, mwisho anasema huyu anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo siku nyingine anaingia kipindi cha pili chote, baadaye anaanza anakuwa dakika ya 70, mwisho Pogba anafanya nini? Anakava. Sisi sasa mtu kaumia leo, kesho anaambiwa, yani mtu ameumia amepona leo, kesho anacheza. Alafu akicheza vibaya jukwani huko. Sasa mzungu afanye, wewe unafanya. Umeelewa ninachosema? Hao ambao wamefanikiwa kwenye mpira, waliofanikiwa kwenye mpira hawafanyi hivyo. Kwa nini sisi tunafanya waziri? Wewe hujai kukuta kwamba umetoka kuumia alafu ukacheza huku mbao, au labda timu hizi wakati uko toto wapi, haijakuta hiyo situation.
Hiyo situation ilinikuta Azam.
Umekaa mwaka mzima uliporudi
Nimekaa mwaka mzima kwa sababu nilisaini miaka miwili. Ule mwaka mwingine ile miezi 6 aliondoka yule Sioba akaja Pujim.
Ndio.
Nikawa nafanya mazoezi na Pujim, lakini naenda kucheza team B. Kucheza team B na timu yetu kubwa ambao sometime kuna friend match. Nilicheza friend match mechi 5 nikascore goli 10. Ukijumlisha na team B. Baada ya ile miezi 6 ndo nafasi ikawa ndogo. Ndo nikaondoka nikaenda biashara. Biashara ndo nikacheza mechi 6 goli 4. Sasa msimu ule ambao goli 4.
Mechi 6 umesikia uwiano
Nimesikia uwiano.
kwamba huyu mtu yani
Potential.
mechi 6 goli 4 sio mchezo
Sio mchezo, mechi sita goli nne, na maana anajitahidi. Alafu alikuwa kwenye nani, kwenye injury. Alikuwa hachezi sana. Kwa hiyo ni kijana anajituma kwa kifupi.
mkubwa. Hivi tufanyaje? Wanaokosea viongozi wa mpira, wanaokosea wachezaji, anayekosea nani?
Mimi nadhani kwenye tathnia ya mpira iko haja ya kuchukua maamuzi magumu. Huu mpira wetu bado hatujautendea haki kuhakikisha kwamba tunauweka kwenye kiwango ambacho tunauboresha unakuwa kwenye viwango vya kimataifa. Na mara nyingi nadhani timu zetu hizi au hao viongozi, tatizo kubwa la hizi timu zetu zimekuwa zinajali sana hawa wachezaji wa nje. Na ukiangalia mantiki ya wachezaji wa nje wengi wanachukuliwa labda inakuwa ni kwa maslahi ya viongozi wa hivyo vilabu. Mimi ndicho ninachokiona sasa hivi.
Mzee, umeongea point wewe.
Maslahi ya viongozi walioko madarakani. Maana ukiangalia kwa uhalisia, mchezaji kama Ipe, unamchukua mchezaji Ipe kweli ana kiwango kule cha kuchezea Yanga yule? Maana Yanga inasajili wachezaji ambao hawana sifa za kuchezea Yanga, ndio shida hii. Asi Yanga tu unaangalia, hata kuna timu hata hii Azam nimeona kuna wachezaji wanakuwa ajabu ajabu hapo tena wa kimataifa wanaletwa. Lakini ukiangalia mchezaji tangu ameingia kwenye ligi amecheza mechi 2 3 tu au 4 au hajacheza kabisa. Anabakia kucheza half profession.
Half professional.
Unashindwa kumuelewa. Mpaka unasema hapa hakuna mpira. Bana sana sana kuna ubabaishaji na hapa kuna mchezo wa kuna kamari inayochezwa hapa kati ya wachezaji wa kimataifa na viongozi wa mavilabu. Ndio naweza kusema kwa lugha nyepesi hiyo labda. Hata wachezaji wetu wa viongozi wa wachezaji wa nje kidogo kwa kweli wengi si wazuri sana kama unavyofahamu.
Yaani kama watu wanakuja kutoka nje basi wawe watu kweli.
Wao watu kweli wanatakiwa wachezaji wanaoletwa nje huwa na viwango vya hali ya juu. Wanatakiwa wao na uwezo mkubwa tofauti na wachezaji wetu. Sasa unachukua mchezaji unakuta hata kwenye scoring goal wachezaji wetu ndio wanaongoza, hao wachezaji wa kimataifa wapo tu. Hili ni tatizo.
Nimekwambiaje? Mtu wa kijiweni huwezi kumzuia, yani wewe una mamlaka ya kumzuia mtu wa kijiweni kuzungumza lake, kwa sababu haya ni watu wanayo. Hajaongea waziri, waziri hawezi kuongea hivyo hata nimwekee bunduki kichwani. Ila huyu mkubwa hapa ni mtu mzima ambaye sifikiri kama mpira kaanza kuangalia jana. Anaumia, yani anaongea anaumia. Wako wangapi design hii? Mimi niko 50-50 kwenye hilo swala. Ila tu mimi bwana kuwadharau watu wetu, mimi hapo ndo kwenye shida hapo. Yaani tunawadharau sana. Hapa niko zangu Mwanza, mitaa ya kanisani. Yani vituo vingapi hapa airport?
Kimoja tu.
Yaani baada ya hapa airport. Kituo cha nyuma hapo radio. Alafu Ilemela. Yote wilaya ya Ilemela Niko wilaya ya Ilemela hapa. Waziri, we mipango yako kwenye football, dream yako ishakamilika, inakaribia kukamilika au hata theluthi bado?
Ndo inaelekea kwa sababu wachezaji wengi tunapenda kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania, nje ya nchi yetu.
Sio Simba Yanga na Azam.
Simba, Yanga na Azam ni sehemu
Jiwe linashuka hilo.
ni sehemu ya maisha tu.
Hilo kitika. Mwanza kwa mawe.
Ni sehemu ya maisha tu kwamba mchezaji kapita Yanga, kapita Simba, lakini ukiwa na malengo kichwani, Simba na Yanga itakuwa kama njia tu, Simba, Yanga, Azam au vilabu vingine. Lakini unaweza hata usichezee Simba, Yanga ukaenda nje. Muhimu ni kupata nafasi.
Sawa. Mechi ya Simba na Mbao. Lile goli, kwa sababu waziri nje unapiga. Waziri unapiga kushoto, unapiga kulia. Lile goli lile, kwa nini ulipasia?
Maanake hebu liangalie kidogo hilo goli wakati nataka waziri mwenyewe alichambue. Yaani waziri achambue goli lake. Na ndio maana Baraka Mpenja, umelisikia goli Mpenja alivyokuwa anasema. Hivi ni Mpenja Ngoda yule. Nafikiri kama sio Baraka Mpenja basi Ramadhani Ngoda. Anasema Mbao hata ikishuka lakini Waziri Junior atabaki. Atabaki ligi kuu. Yaani kwamba maana yake kwamba yani wewe kuna timu kibao tu zitakubakisha. Hata Mbao ikishuka.
Jordan John anavuka mstari wa katikati, pembeni kwa Herbert Lukindo, penyeza pasi moja nzuri sana, Waziri Junior! Kabla ya half time, kabla ya half time, Waziri Junior anasema nina jambo nataka kuwatenda mabingwa, na analifanya hilo kweli katika uwanja wa Taifa. Kama atashindwa kuifanya Mbao ibaki ligi kuu, basi mguu wake utambakisha yeye katika ligi kuu msimu ujao.
Mimi najua Mbao inabaki. Mbao itabaki. Wakati jamaa alikupa pasi yule anaitwa nani?
Lukindo.
Lukindo. Lukindo yuko Mbao siku nyingi sana yule.
Yeah.
Nafikiri ndo alibakia peke yake.
Wapo kama wanne hivi watano.
Lukindo alikuwa kama ameenda huko pembeni. Wewe ulijuaje kwamba Lukindo lazima ule mpira atakatisha mbele sababu wewe umechomoka juu kwa spidi. Kipa ulimuona kama kashakuja? Yaani mimi swali langu, kwa nini umepasia? Kwa nini usimuue golikipa na mpira ule?
Wakati Lukindo ana mpira nilikuwa nishamtazama golikipa. Kwa hiyo kile kitendo cha Lukindo anapiga pasi, nishajua huu mpira unatakiwa uende sehemu gani. Yaani kabla ya pasi nishamwangalia golikipa kakaa sehemu gani.
Ah, okay. Kwa hiyo kama hujapasiwa ushaona kaja huyu. Ndio maana ukapasia tu kwa mguu wa kushoto rahisi tu.
Rahisi tu hizi.
Mambo ya genius hayo. Mimi binafsi siwezi, mimi ningepiga shuti pale.
Kweli mambo ya genius.
Kila shuti kwa mguu wa kushoto. Potelea pote mpira ningepaisha nini watajijua wenye shauri zao. Sasa wewe Simba kweli wapigie vile.
Ndio hivyo mpira unajua
Sasa kile kitendo chake huyu bwana tukifanya cha kupasi ule mpira sio kitendo cha, kuna yule striker mwingine nani anaitwa yule? Yule anafunga goli la tatu yule nani?
Jordan.
Alishapata nafasi kama mbili. Akataka kumuua golikipa.
Yeah.
Yaani utulivu kama wako wewe ule. Kwa wewe striker kweli, striker kweli. Mi bwana na mpango wa kwenda kwenye madini. Maana yule Laiza amenivuruga. Na wewe hajakuvuruga?
Mimi wananivuruga wachezaji wa nje.
Wewe unakuvuruga wachezaji? Anakuvuruga Mbwana Samatta Popa. Dola elfu, paundi 50,000 kwa wiki. Kwa hiyo ana uwezo Mbwana Samatta ana uwezo wa kuihudumia Mbao, Ndanda, Singida, timu 10.
Kabisa mshahara analipa
Yani Samatta anaweza wa kuzimiliki timu 10 Tanzania na kuzilipa kila kitu. Mimi kwa sababu mimi sio mtu wa mpira, mimi kanivuruga Laiza. Kwa hiyo mimi nitaenda zangu migodini huko kutafuta na mimi utajiri, nikiupata kitu cha kwanza naanzisha timu. Striker Waziri, Sentafu Pomaona. Mimi sitaki mtu anayebutua butua. Nataka watu wenye akili nyingi. Sentafu Pomaona. Fullback lazima iwe na Juma Abduli hiyo. Ni mzee wa kumwaga maji. Fullback nitamchukua mwanangu Shabalala pamoja Antaki Shabalala, lakini nitamchukua hivyo hivyo. Maki mimi sinapenda mafundi. Lakini pale lazima double stroke wewe. Mbao uko una magoli mangapi mpaka sasa?
12 assist 2.
Magoli 12 na mechi
Assist 2. Mechi 19 kwa sababu niliumia.
bado uwiano mzuri, hakuna hizo timu zao. Kuna watu walifikisha hayo magoli. Alafu kumbuka hayo magoli 12 uko Mbao ujue.
Huko Mbao ni kweli, ni sana kweli.
Midfield ya kawaida.
Ya kawaida, sio uwezo kwa na assist mbili ni kweli, anajitahidi sana.
Una goli 12 na assist 2.
Yanga mwaka huu umewakosa lakini hujawafunga.
Mwaka huu sijafunga.
Bana, mimi nakutakia kila laheri. Mbao msishuke kwa ajili tuje Mwanza, kwa sababu mshikaji wangu unamjua Ali Mkongwe? Ali Mkongwe, Bitesha Saidi Kibamba na Saidi Ngaroka wana vimeo vyao. Kwa hiyo sasa Mbao ikishuka mtihani. Kuja huku kutoka Dar es Salaam kufuata vimeo tu huku, maana yake wakijaga huku kwenye mpira, shemeji yangu Malaika kama nakuona hapo unavoema juu juu tena. Mpaka uko kazini tena, baada kumpela mtu mwingine utampa mtu hela mtu mwingine. Kwa hiyo akijaga huku kwenye mpira wanamalizana yao. Mwanza mbali, uje huku kwa ajili tu ya kimeo. Mbali sana. Kwa hiyo namuona sana huruma ndugu yangu Ali Mkongwe, Saidi Ngaroka na Bitesha. Maana yake huenda nafikiri ligi inavyoisha sasa hivi tutafunga ndoa. Bana, mimi ni Jamal Abbas Dodi, niko ndani ya kanisani hapa na striker hatari kabisa, striker wa mbao. Mimi nikiwa na shida na mbao sasa, kwa sababu kuna kabati nataka nitengeneze, nitakutumia wewe, kwa sababu wale hawana jinsi bila wewe pale pale Ilemela. Bana, siku nyingine.